Karibu Lily Anapika. Leo nitakuonyesha jinsi ya kutengeneza ice cream ya ndizi. Utakatakata ndizi, halafu utaweka kwenye blender na kisha utaenda kublend, na usiweke kitu chochote. Zisage tu kama zilivyo bila kuweka maji au kimiminika chochote. Baada ya hapo utachukua whipping cream ile ya maji, utapima kikombe kimoja na nusu, halafu utaweka kwenye mashine. Kama una ile hand mixer pia unaweza ukatumia. Utakoroga alafu utaweka maziwa matamu au condensed milk vijiko 2.5, na kisha utakoroga tena. Sasa kama utaongeza idadi ya whipping cream itabidi pia uongeze haya maziwa matamu. Utakoroga tena na lakini sasa unapokoroga hii mara ya pili usikoroge kwa muda mrefu. Baada ya hapo utaweka ndizi zile ambazo ulikuwa umeshazisaga kwenye blender na utaweka ladha ya ndizi. Kama una ladha ya ndizi unaweza kuacha. Kwa hiyo utachanganya vizuri, halafu baada ya hapo utaweka rangi ya njano ya chakula, hakikisha ni rangi ya chakula. Utakoroga tena na baada ya hapo kama una rangi pia ya njano ya chakula sio lazima, unaweza ukaacha. Baada ya hapo utaweka kwenye chombo chako ambacho umeshakiandaa kwa ajili ya kuwekea ice cream, na unaweza ukaweka kwenye freezer kama hivi ilivyo, au unaweza ukaweka biskuti kama hivi ambavyo mimi nimeweka. Na baada ya hapa utagandisha ice cream yako kwenye freezer kwa muda wa masaa 8 au 12. Na baada ya hapo ice cream yako sasa itakuwa iko tayari kwa ajili ya kuliwa. Ni ice cream tamu ambayo kama mtu ni mpenzi wa ndizi basi ataifurahia. Inaweka juu ni chocolate sauce. Kwa hiyo hivi vyote kama huna sio lazima sana kuweka. Hii ndo ice cream yetu. Basi kama umejifunza kitu kupitia video hii, usiache ku like na kushare na mtu mwingine.